Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kutumetea tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Esma Khan hapa ameweza kuposti picha zake akiwa gym, na kuna shabiki akajitokeza hapa akamwambia kama una mpango wa kupunguza mwili basi usisahau kupunguza na titi. Na Esma akabidi amwashie moto huyu mdada aliyesema kwamba apunguze na matiti pia. Kama unajifuta, kama unataka kupungua mwili usisahau kupunguza na matiti pia. Watu waga wanapenda uchokozi sana. Mtu mdada watu kajipostia tu picha, titi lenyewe ni la kawaida, sio titi kubwa. Kwa sababu Esma ukimsema kwamba eti wanawake wenye matiti makubwa naye pia akaenda, basi huyu anakuwa na matatizo. Alafu pia vile vile ni mwanamke ambaye kanyonyesha watoto wawili. Kwa kuwa na matiti kukua, matiti kulala, kufanya nini ni kawaida. By the way, hatujai kupata skendo ya kwamba huyu mdada ameenda kufanya surgery labda kuweka mwili wake sawa nini. Alijitahidi sana yeye kupungua kwa kutumia mazoezi, lakini pia matiti yake ni ya kawaida sana, sio makubwa kiasi hiko kama huyu shabiki aliyejitokeza. Lakini by the way pia Esma amemjibu kistaarabu na kumwambia kwamba kuna watu wengi ambao wanalilia kupata matiti makubwa. Kuna wengine mpaka nafikia hatua wanaenda kufanya surgery kwa ajili ya kupata matiti makubwa. Halafu unaniambia mimi nikafanye nipunguze matiti ili uweje? Acha upumbavu wewe, mnafiki mkubwa. Watu wanalilia kuwa na matiti makubwa na watu wanalilia kuwa na maziwa makubwa, lakini pia hao maziwa makubwa inategemeana pia, labda yeye katika harakati zake za maisha kupita pita kuna kule ashakutana na mwanaume ambaye anataka mwanamke ambaye ana matiti makubwa. Kwa hiyo akasema kwamba acha nikaongeze. Umeona? Kwa hiyo ukijiona wewe upo vile kama na chuchu ndogo, basi jikubali. Kuna watu ambao wanapenda kuwa na chuchu ndogo. Kuna watu wanapenda matiti ya kiasi, kuna watu wanapenda matiti makubwa. Kwa hiyo kila mtu abaki na mwili wake. Esma akaposti hizo picha zake akiwa amemaliza mazoezi, yuko gym, katoka yuko gym, akamaliza mazoezi akasema kwamba acha nipige picha kidogo kama kumbukumbu. Tunajua tunapiga picha kwa ajili ya kumbukumbu. Lakini akajitokeza shabiki mmoja anajiita Asha Zungu akasema kwamba kama unapunguza mwili, jitahidi pia na kupunguza hilo titi. Jitahidi pia punguza hilo titi likawe dogo, maana lina kera titi kubwa kama nini. Esma akaja akamwambia kwamba mpuzi wewe, hivi unajua kama watu wanatoa pesa za kufanya surgery ili kutengeneza ziwa, sasa langu kanipa Mwenyezi Mungu, naitoaje? Acha makasiriko ya kipumbafu, kamwambie ndugu yako au wewe mwenyewe kapunguze au kaongeze. Jamani, haya ni mambo ya watu, unaingilia ya nini? Maisha ya watu unaingilia ya nini? Huyu Asha Zungu unaambiwa kwamba basi kumwambie mzazi wako akapunguze au wewe mwenyewe kapunguze, sio unaingilia maisha ya watu. Lakini hapo ukimwangalia Asha, yeye picha zake ambazo kaposti, jamani, ni hatari sana, mambo ya photoshoot. Yani yupo yeye kama alivyo. Hizo picha hazifai hata kwenda hewani. Ila huyu ndo Asha ndo amesema kwamba Esma, kama unapunguza basi jitahidi pia ukapunguze na matiti yawe madogo. Ukiangalia of course yeye kidogo anajitahidi na matiti madogo. Kisha anamwambia Esma akapunguze akawe na matiti kidogo. Esma ndo akaja akamjibu kwamba acha upumbafu, hivi unajua kama watu wanatoa pesa kufanya surgery kutengeneza maziwa, sasa langu kanipa Mungu naitoaje sasa kwa mfano. Unasema kwamba nimetoka kwa peji yako wewe Asha, wewe hufai kumwambia mwenzio kuhusu chochote, na hilo kichwa chako pia wewe punguza kichwa kwanza, stop kumtukana mtu ambaye amekuzidi afu yuko bora kuliko wewe. Unasema kwamba kwanza kwa ziwa gani la kupunguza? Mwaya Allah alitumia vizuri muda wake na kukuumba umekamilika kila idara. Dada, achana na mapunda wa Instagram wasikuumize kichwa, sio shida zetu. Timu Esma tunakupenda sana. Kumbe Esma naye tayari ameshakuwa na timu yake. Kwamba sio shida zetu sisi timu Esma tunakupenda sana hivyo hivyo. Unasema kwamba asikudanganye ziwa lako limekupendeza, halafu tena hauna ziwa kubwa kama anavyosema yeye. Yaani Esma umetimia, hauna titi kubwa kama anavyosema huyu Asha. Wanasema kwamba alafu mwambie wanaume wengi tunapenda ziwa hata kama hata kama ni la Tanganyika, okay? Wanaume wengi tunapenda ziwa hata kama la Tanganyika, sio kifuani unaweka vikrodani. Utafikiri jamani kwamba kwenye kifua unakuwa na matiti kidogo, wakati sisi wanaume tunapenda kuwa na matiti makubwa, lakini sio wote.
Kuna wanaume ambao wanapenda ya hivyo matiti makubwa kama hata ya Nicole. Nicole Cheka aliamua kwenda kuongeza, alifanya surgery ya kuweza kuongeza matiti ili aweze kupata labda kuna wanaume ambao wanataka matiti makubwa vitu kama vile, ikabidi akaongeze. Lakini kuna watu ambao pia matiti makubwa kama yale, kama mimi siwezi kudate na mwanamke ambaye ana matiti makubwa hivi. Yaani hivyo kila mtu ana hobi yake, huwezi kumlazimisha. Wasi kwamba halafu mwambie wanaume wengi wakimerudia, sio kwamba huyu Asha Zungu anaona gere. Esma sio feki. Esma ni mrembo, hajawahi kufeki maisha, hajawahi kutengeneza shape, hajawahi kufanya chochote. Yeye yuko natural kabisa. Yaani Esma nampenda hivyo hivyo dada, wewe ni mzuri. Wasa kwamba wewe mkubwa sana na unaonekana kabisa unafika miaka 50 dada. Wasa kwamba mama mkwe wangu ila mkwe wangu chibonge changu umekinunulia macho matatu kweli au ile niliona ilikuwa ni ya kwako. Okay, asema tatizo limekuwa kubwa hilo ziwa jamani. Ziwa nalo limekuwa kubwa, lipunguze. Mwingine tena hapo amejitokeza, unasema kama wow, so beautiful. Unasema kwa chika ni raha sana. Mwanamke wazidi kupendeza tuna kunawili kila kukicha. Umekuwa mzuri mara mbili ya ulivyokuwa mwanzo. Wanasema kwamba Esma naomba nifungulie dunia kama Clouds FM ili na mie warau nishike star kidogo, maana tangu kuzaliwa kwangu ni dhiki tu bin tabu. Yaani ukinikubalia niwe shemu wako, niwe shemu wake Mondi, na kuahidi nakupa mapacha faster within a week. Wasema asante moyo, asante moyo mtoto jicho hilo, uko vizuri sana, uko poa sana dada. Wasema kwamba hapo sasa benki hivyo hivyo, usiende Uturuki kama wifi yako Zari. Wasema kwamba gym nusu saa picha 20 kama mimi tu yani. Unakaa gym nusu saa lakini picha unapiga nyingi za kutosha, alafu unaondoka zako unapita kushoto kulia. Wanasema kwamba yani nakumenda mpaka basi, nakumenda mpaka basi, si ndo nini? Wanasema kwamba umefulia kinoma tangu wachike, uko vibaya sasa hivi. Wanasema nakusalimia kwa jina la Jamhuri dadangu, nakupenda sana lakini. Wanasema kwamba Yuda kama Yuda kazini. Wanasema kwamba wewe ni mzuri sana, mrembo, you are so nice. Wanasema mguu sasa jamani umependeza. Wanasema kwamba nakusalimia dadangu, uko vizuri. Esma mzuri sana kama chotara vile. Ya huyu ni chotara kwa sababu kachanganya, babake ni Mwarabu, mamake ni mama Dangote. Wanasema uko na bode bomba we dada, wanakufaidi sana wakubwa. Wanasema usitoe mwaya, mbona umependeza sana. Yaani uko poa sana dadangu, umebarikiwa na rangi yako nzuri sana. Uko poa mno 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 mno. Wanasema kwamba ni wewe shemeji yake Mondi umeolewa, tunakupenda sana Tanasha, Esma wetu, sisi mawifi zako. Wanasema umefulia kinoma lakini hauna nuru tena kama zamani. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment kwa sisi, lakini kama ndo mara ya kwanza kwa channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe.